Baada ya Maluma kuingia kwenye Tetema Remix, tunaweza kuita hivyo, ila wao wameita Mama Tetema. Nilikuambia kabisa kabla kwamba hii ngoma lazima itafanya vizuri sana kwenye nchi za Kilatin. Zina watu wengi sana. That's why hata Billboard wao wenyewe wameamua kuweka charts ambazo zinahusisha wanamuziki wanaotokea kwenye nchi hizo. Sasa wimbo wa Mama Tetema, huwezi amini, unakamata right now namba 1 kwenye charts za Billboard nchini Mexico pamoja na nchi nyingine kadha wa kadha za Kilatini. Inafanya vizuri sana sana tena sana. Jaribu kuangalia hapa kwenye chart za Billboard, Mexico Airplay inakamata nafasi ya kwanza, lakini Mexico Espanol Airplay inakamata nafasi ya 5, Latin Rhythm Airplay inakamata nafasi ya 18, Latin Airplay inakamata nafasi ya 41. So inafanya vizuri sana hasa kwenye nchi za Kilatini huko. Rayvanny anazidi kuchanja mbuga siku hadi siku. Kuna baadhi ya watu pengine hawaonagi kabisa impact ya Rayvanny kwenye industry hii ya muziki hapa Afrika Mashariki, lakini Rayvanny ana nyota yake. Alikuwa msanii wa kwanza kuchukua BET, akawa msanii wa kwanza kwenda kuperform kwenye sherehe za utolewaji wa tuzo kubwa duniani za MTV EMA. Right now ni msanii wa kwanza kwa ngoma yake kuingia huko Billboard, so waga ana nyota yake huyo mwamba. Na right now ngoma yake ndio hivyo anakamata nafasi ya kwanza kwenye Mexico Airplay cha za Billboard huko nchini Mexico. Hongera sana Rayvanny, hongera sana Maluma. Rayvanny amefunguka baada ya kukamata nafasi ya kwanza kwenye chart za Billboard huko nchini Mexico. Amefunguka na kuandika ujumbe ufuatao: sikuwahi kuwaza kabisa kama nitakuja kufika hapa nilipo. Asante Mungu. Thanks God. Number 1 on Billboard Mexico. Akaweka emoji za chui. Hongera sana Rayvanny kwa ngoma yako kuweza kukamata nafasi ya kwanza kwenye chart za Billboard huko nchini Mexico. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section.